Kijua, yawezekana nyinyi msikijue, ndiyo, ama yawezekana labda wengine, yawezekana wa president wa dictatorship wauaji, yawezekana wanavifahamu lakini wana keep confidentiality, lakini ningependa niwaambie, ndiyo, lakini sitawaambia in general yote, napenda niwaambie ya moja ninayoyafahamu. Kwa sababu gani? Tumepewa hekima tofauti. Yawezekana wewe ukawa unajua mambo lakini mimi nisiyajue, na yawezekana mimi nikajua mambo wewe usiyajue, usiwe unayajua, ndiyo. Na ninapoongea si kwamba sasa mimi nasupport hao wauaji ama mimi ni muuaji ama mimi ni nini, hapana. Kila mtu alipewa akili tofauti, ndiyo. Kwa hiyo try to get me. Tutaweza jiuliza ni wanani wanaosapoti hawa wa Islamic State Group, ni wanani wanaosapoti wauaji wote, silaha wanazitoa wapi, pesa wanazitoa wapi za kununua hizo weapons, ama ni wanani wanaovifanya hivi? Answer ni ya nini? Wanao wasapoti na wafahamu mimi, watu wanao wasapoti na wafahamu, ndiyo na wafahamu. Na je, wanafanya huu uhalifu kwa sababu gani ama kwa nini? Vyote navijua. Je, lengo lao la kufanya huu uhalifu, kuwa watu na mambo mengine wanayofanya vyote, lengo lao ni nini? Jibu mimi nalijua, ndiyo. Kwa hiyo majibu siwezi kuya answer here on the video, lakini nikiwa na president wengine wanaoomba human rights law, kama wanataka kufahamu, kama wanataka kuyafahamu, naweza kufanyeje, naweza kuyawaambia, ndiyo. Kwa hiyo try to get me, ndiyo. Na kitu kingine ni kwa nini wanatoka katika nchi nyingine wanaenda katika nchi nyingine kupakosesha amani. Vyote navifahamu, ndiyo, vyote navijua. Na kitu kingine ni kwa nini watu wengine, tuseme labda wauaji wengine wanatoroka nchi wanaenda wanajiunga na hayo wa grupe wa kuua watu. Ni what is the reason, ni kwa nini wamefanya ama ni kwa nini? Jibu nalijua, vyote nitaweza kuwaambia hao wa president wanaoobea human rights law kama wanataka kuvifahamu, ndiyo. Sawa, asanteni sana kwa kunisikiliza. Queen wa Amani Africa, merci beaucoup.